Usiache vitu au kazi yenye faida. Usiache vitu au kazi yenye faida kwa sababu ya kumwabudu Mungu.
Rudia tena.
Usiache kazi yenye faida kwa sababu ya kuwahi kanisani kwenda kumwabudu Mungu. Usiache.
I see.
Hata kanisa, hata ibada hizo utaziacha kama utakuwa na kawaida ya kuacha kazi yenye faida kwa sababu ya ibada. Hata ibada hizo utaziacha. Huwa tunaacha kazi ambazo ukileta hapa milioni 1, ukaleta hapa 20,000, ukaleta hapa dada yako, mama yako, ukoo wako, ukaweka hapa na ibada unayoenda kufanya, ukaangalia kipi kitazalisha nini, kipi kitatokeza nini, ukaiona faida moja kwa moja kwamba faida hii ya kwenda kuomba kutazalisha faida mpaka hapa, milioni 1 itaishia hapa, tunaiacha milioni kwa ajili ya faida itakayokuleta hapa. Unajua tunadharaulika kwamba sina pesa, wenye pesa wananidharau, kwa sababu pia kilichofanya usiwe na pesa ambacho licha ni ibada, ulikiendea bila hesabu. Hakuna ibada isiyo na faida kuliko pesa. Hakuna ibada sahihi utakayoifanya kwa namna sahihi isiyo na faida kuliko pesa. Ibada kabisa ninayojua mimi, waliotembea nayo watu wa Mungu, haijalishi walikuwa na